Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Maji katika majimbo yote ya mkoa wa Tanga, ukiondoa Muheza na Tanga mjini, jimbo la Bumbuli ndio linaongoza kwa fedha nyingi za miradi ya maji. Sisi tuna miradi inayoendelea na ambayo imekaribia kuisha ya zaidi ya bilioni 6. Nataka niwahakikishie miradi mingine inakuja. Mwambieni ndugu zangu wafunta pale Manga na wenyewe watapata mradi wa bomba hivi karibuni kama wako hapa. Sawa jamani. Katika miaka mitano iliyopita chini ya serikali yetu ya Dr. Magufuli, kila mahala panapostahili maji patapata maji. Kuhusu umeme, tumefanya kazi kubwa sana ya kusambaza umeme kwenye jimbo la Bumbuli. Wakati mimi naingia kuwa mbunge kulikuwa na vijiji 4 tu vyenye umeme. Sasa hivi tuna vijiji zaidi ya 60 vyenye umeme. Ndio, zaidi ya 60 kutoka 4. Sasa hivi watu wanadai umeme kwenye vitongoji. Sehemu nyingine watu wananuna kwamba bwana hatutawachagua kwa sababu umeme haujaenda kitongojini. Si ndio bwana mwenyekiti? Hey. Sasa kazi ya kusambaza umeme vijijini itaendelea. Watu ambao hawajapata umeme kwenye vijiji vyao, naomba muwe na subira. Tumemsikiliza rais wetu, tutamaliza hii kazi. Kwenye mashule, mnafahamu kulikuwa na upungufu wa madarasa kwenye baadhi ya shule. Mwaka jana tulishindwa kupeleka watoto wetu shule kwa sababu madarasa yalipungua. Mbunge akajenga madarasa 22. Serikali na yenyewe ikatia pesa tukamalizia mengine. Tahakikisha kwamba shule zote zina miundombinu stahili. Wote ni mashahidi hapa Bumbuli Sekondari, kwa watu wa Bumbuli hapa, wazazi wanajua hosteli ya Bumbuli hapo, mradi wa maji. Katika vitu ambavyo nimefanya mimi kama mbunge ni mashule, zahanati. Wakati naingia kuwa mbunge hapa tulikuwa na zahanati ngapi bwana Hoza? Hoza yuko wapi katibu? Ha? Nadhani 3, 4. Tulikuwa na zahanati ngapi wakati tunaanza?
Wakati tunaanza halmashauri ya wilaya ya Bumbuli tulikuwa na zahanati
Wakati mimi naanza ubunge.
zilikuwepo 8 mheshimiwa, lakini sasa hivi zinajengwa 20.
8. Sasa hivi nataka niwaambie zahanati zinazojengwa ni zahanati 20. Tulikuwa na zahanati 8, sasa hivi tunajenga zahanati 20 mpya. Na katika zahanati hizo, zahanati ya Kwesine, zahanati ya Mziasaa kule Baga, zahanati ya Kihitu, Yamba zinaitwa zahanati za January Makamba, kwa sababu kuanzia msingi mpaka bati ni nguvu ya mbunge. Huo ndio ukweli, wako watu hapa. Kwa tutahakikisha kwamba katika miaka hii iliyopita tunajenga zahanati 20 kuanzia sasa. Miaka mitano ijayo tutajenga nyingine 20 mpya. Tunataka watu wa Bumbuli tuwe na mfano wa kutimiza ile sera ya zahanati kila kijiji, na inawezekana. Tumekuwa na kituo cha afya kipya cha Tamota, tumeibiwa vingine viwili, tafutia mahala pa kujenga. Wanashindana mara Vuga mara wapi, tutaamua. CCM oye! Kwa ndugu zangu, CCM inawapenda